Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Afya naomba kujibu swali la Mheshimiwa Aleksia Asia Kamguna, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kupambana na ugonjwa wa fistula, serikali imekuwa ikitoa elimu kwa njia zifuatazo. A, kuzuia mimba za utotoni kupitia elimu ya uzazi kwa vijana. B, kuwaelimisha kina mama kuhudhuria kliniki mapema ili wapate huduma muhimu na kupata ushauri wa mpango wa kujifungua. C, kutoa elimu kwa wajawazito kujifungulia katika vituo vya afya ili kuwahi kupatiwa msaada kama kutatokea tatizo la uchungu, pingamizi au jingine. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Aleksia Asia Kamguna, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Katika Tanzania ugonjwa huu wa fistula ni ugonjwa ambao unausumbua sana. Je, ni hospitali ngapi au zipi zenye wataalamu wa kutibu ugonjwa wa fistula zilizoko nchini ukiondoa hospitali ya CCBRT? Swali langu la pili, katika huu ugonjwa ukiangalia sana, ukizingatia haki za binadamu, huu ugonjwa huwezi kumsafirisha mgonjwa kukiwa katika magari ya kawaida. Je, serikali imejipangaje kutoa usafiri maalum kwa ajili ya hao watu na namna ya kujikimu ili kutoka sehemu moja na kwenda nyingine, ukizingatia walio wengi hali zao ni duni?
Majibu ya maswali hayo Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Kwanza nimpongeze kwa kufuatilia haya mambo ambayo kwa kweli yanawasumbua kina mama wetu. Lakini waambie amesema ni hospitali ngapi? Hospitali zetu zote za mikoa, kanda na taifa zinatoa huduma hiyo, na kumekuwepo kila wakati sasa hivi madaktari kutoka hospitali ya Muhimbili na hospitali zetu za kanda wakienda kwenye hospitali za mikoa yetu ili kuendelea kuongeza nguvu na ujuzi kwa hospitali zetu za mikoa ili huduma hii iweze kutolewa. Lakini swali lake la pili ni kuhakikishie Mheshimiwa mbunge, moja, tuna mkakati kwamba magari yanapita kuhamasisha mtaani, lakini wakipatikana mgonjwa yoyote huwa ambulance inamfuata na kupelekwa sehemu husika. Lakini najua kwenye eneo hilo bado hatujajiimarisha vizuri, tunachukua wazo lako ili tuweze kulifanyia karibu kwa kushirikiana na hospitali zetu za wilaya ili wamama wale wakionekana waweze kupelekwa bila kupitia mabasi ya kawaida, waende kwa kutumia gari za serikali.
Mheshimiwa Maimuna Patani Likuona.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Tunajua ugonjwa huu unawasumbua kina mama wengi sana wakati wa kujifungua. Je, serikali haioni haja sasa ya kuongeza huduma za tija kwenye hospitali za mikoa ya Kusini?
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli kwamba serikali inaongeza, na unapozungumzia kusini ndio maana kuna hospitali ya kanda ya Mtwara kusini kule ambayo kwa kweli inajengewa uwezo mkubwa kama hospitali zingine za kanda, kutoa huduma, lakini kujenga uwezo kwa hospitali za upande huu kwa chini ili waweze kutoa huduma. Lakini vimejengwa kwa muda wa miaka hii miwili, zimejengwa vituo 862 na kati ya hizo 421 zimewekewa sehemu za kupasua kina mama ili kuwanusuru na ili jambo, na tutaendelea kufanya hivyo ili kuweza kuwanusuru kina mama. Kwa hiyo kuna mkakati wa nchi nzima, sio swala la kusini peke yake.